Mwenzako.
Social distance.
Social distance. Very, very important. Very, very important. Ina work sana, ina work sana by the way. Ikiwa hatutakuwa karibu karibu all the time. Kwa hivyo tusifatane fatane karibu jamani. Katika supermarket pale tukiwa tunalipa tusikae kae karibu karibu jamani.
Alafu pia
America right now hata katika bank wameweka line kabisa. So line ya mtu wa kwanza kusimama na wa pili atasimama wapi?
Ehe.
So iwe tu ni clear, wewe ukisimama kwa hii line mwenzako asimame pale mbele. So inatakana tufanye hivyo hata katika supermarket na bank zetu Kenya na maeneo mengi ambayo yanakuwaga na mlolongo, kuwe na line ambayo imechorwa rasmi so that huyu akisimama hapa mwenzake asimame wapi? Kule kule. Anauliza mmoja hapa katika SMS, jamani, nauliza tu mimi nikivaa gloves zangu na nimsalimie mtu alafu baadaye niguse mapua, corona itanipata?
Kama utashika na hizo gloves itakushika.
Kama huyo mtu pia ulimsalimia alikuwa na corona jamani.
Ako nayo.
Kwanza kabisa huyo mtu uliomsalimia uko Kericho, Choronget Kericho, ako na corona kweli?
Ako vipi?
Eh?
Yote tisa.
Yote tisa. Osha mikono na usiguse mapua, macho na mdomo. Wewe unataka kugusa ujaribu?
Alafu Daktari Patrick Amoth pia huyo jana pale kwa press conference akasema kabisa mask haisaidii, wachieni wagonjwa mask.
Ndio. Ndio.
Mask ni mzuri na mgonjwa, unanipata, asitoe, ndio
Mgonjwa ndio asiitoe, asisambaze corona, aizuie corona kwake ndani.
ndio hiyo pia iko, lakini kitu ambayo ilinisika zaidi ni yake Mutahi Kagwe, waziri wa afya, alisema watu wanaenesha uongo nyingi sana, uvumi, na inafanya watu wana panic, watu wana panic kila no, nini nini.
Ndio. Waziri wa afya. Uvumi.
Sasa
Kama jana uvumi wa lockdown ulitembea jana sana.
ulitembea sana,
Uvumi umekuwa ukitembea sana.
sana sana, lakini amepata suluhisho.
Ndio. All right.
Utafuatwa polepole na watapata kujua ni wewe ndio umekuwa ukieneza uongo kuhusu corona.
Okay. Okay.
Alright? Sasa wanataka ueneze ukweli, utachukuliwa.
All right. Ukweli. Okay. Kwa sababu unapenda kueneza wewe.
Wewe ni mtu unapenda kueneza.
Unapenda kutembeza habari.
Sasa waziri amesema kuwa wewe utachukuliwa wakusaidie ili upate ukweli.
Wakusaidie. Okay.
Yeah, uachane na uongo, uanze kueneza ukweli.
Okay. Ukweli.
Utachukuliwa moja kwa moja na pingu straight mpaka ndani ya isolation center.
Ndio. Okay. Seli. Eh? Si seli?
Sela tukupeleki mpaka isolation center ndani ya Mbagathi na wagonjwa wa corona, bila mask, bila mask, bila chochote.
Okay.
Si wewe ndio unapenda kuongea juu ya corona? Ndio hii sasa, toa ukweli hapa.
Okay.
Wawachwe wakukoholee dakika kama 10, wakukoholee, utakoholiwa hapo ndani, uwache huko ndani ukoho, unanipata? Wagonjwa wakukoholee huko ndani mpaka useme basi. Sasa ukitoka ueneze ukweli zaidi, ama ufungiwe pale ndani wakukoholee na upewe bundles ya Safaricom ukae nao huko ndani.
Kuhusu corona. Ndio.
Sasa eneza ukweli ukiwa ndani na wagonjwa kabisa, kwa sababu kuna watu wanaeneza panic zaidi, uvumi ambayo inastua stua watu.
All right. All right. All right. Uvumi zaidi ambao unashtua watu bure. Na message
Sasa umeambiwa endelea tu kueneza uvumi na uongo, straight utachukuliwa isolation center, wana wagonjwa wakiwa wanakohoa na wewe uko na bundles.
kueneza uvumi. Tunakutafuta. Ndio. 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 Ndio.
Tuma ukweli huko nje sasa, kwa sababu sasa unaiona live.
Ndio.